Lengo tumeweza kuiomba kamati ya Bunge kulisimamia sera ya kudhibiti magonjwa ndani ya nchi kwenye mifugo ili iweze kutusaidia swala la kuuza bidhaa nje ya Tanzania. Sera hii kwamba inasaidia nchi zingine kununua bidhaa ndani ya Tanzania, kwa sababu kama hakuna mfumo rasmi wa udhibiti ubora wa magonjwa au milipuko ya magonjwa ndani ya nchi, basi huwa inakuwa ngumu kupokea bidhaa za Tanzania ambao nje ya Tanzania. Jambo jingine ambalo tumeweza kuongea na au kulifikisha kwenye kamati ya Bunge ni kwamba kuhakikisha mfumo rasmi wa uuzaji wa maziwa unasimamiwa kwa karibu, na pili, ili Watanzania wasinywe bora maziwa, lakini maziwa ambayo maziwa salama. Hiko ni jambo ambalo tumeweza kusisitiza. Kuna tofauti ya kunywa maziwa bora maziwa, lakini maziwa ambayo yapo salama zaidi.
Tumepokea changamoto zake, na moja ya changamoto ambayo tumeipata hapa kwanza ni masuala madogo madogo ya kodi ambayo yamejitokeza kwenye bajeti hii. Kwa hiyo tunakwenda kufanya utafiti zaidi ili tuweze kwa sababu tuko kwenye mchakato wa mabadiliko ya sheria, ili tuweze kuangalia kwa umakini na kutoa ushauri kwa serikali. Hatusingependa kama wajumbe wa kamati ya viwanda na biashara na kilimo turudi nyuma, kwa sababu ukiangalia bajeti aliyotoa Mwigulu jana, anasema tunataka kujenga uchumi shindani kwa manufaa ya watu. Kwa hiyo uchumi shindani ni pamoja na kuhakikisha kwamba huyu atashindana na Kenya na Rwanda na Uganda. Sasa ametuambia hapa wana tatizo kidogo la kuweza kuexport kwenye nchi nyingine, na moja ya sababu hiyo ni kwa sababu ya sera, na sera aliyoitaja, kuna sera inaitwa Disease Control Policy, ambayo hiyo ukitaka kupeleka nje maziwa au yogurt au cheese, wanaopokea kule lazima wajue sera yenu ikoje. Bahati mbaya kumbe hatuna hiyo sera. Kwa hiyo tumemwahidi hapa kwamba tutakwenda kulishughulikia swala hili. Kazi ya bunge, kazi ya kamati za bunge ni kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Kwa hiyo ushauri wetu mkubwa namba moja, ili tuweze kupata hizo exports, ni kuhakikisha serikali inaweka hiyo sera. Kazi ya bunge sio kuweka sera, ni kazi ya serikali. Sisi kazi yetu ni kuishauri na kuisimamia kuhakikisha sera hiyo inawekwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Ilipitishwa kuondoa kodi ya kuingiza packaging materials, vifungashio, kutoka asilimia 25 iliyokuwa inatozwa kuja sifuri, ili tuweze kupata vifungashio vya kufungasha haya maziwa ya unga ambayo yanazalishwa hapa. Kwa hiyo hili, kama swali lako unauliza serikali inasaidia vipi, hili ni moja ya vitu ambavyo serikali yetu ina facilitate. Lakini kama walivyosema, walikuwa wanazungumzia masuala ya sera ya kuzuia magonjwa kwamba tunatakiwa tuwe nayo. Hii tayari ni kitu ambacho tumeshaanza kama wizara, tunakifanyia kazi, na muda mfupi ujao mtashangaa, mtaiona ile sera imetoka.